Mbukwenyi wenye Dodoma, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, rais wetu na mwenyekiti wetu wa chama, na kwa sasa mshika bendera wetu, mgombea mwenza Mama Samia, na mgombea wetu wa urais upande wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi. Nichukue nafasi hii kwanza kukishukuru chama changu kwa kuniamini ili niweze kusimama kwa nafasi ya mbunge kule Kongwa. Nashukuru sana vikao vyote vya chama, lakini bila kuwasahau wajumbe, maana mwaka huu mnafahamu wajumbe walifananaje. Wajumbe oye! Ndugu zangu wana Dodoma, tunayo kila sababu ya kumchagua Magufuli. Acha mengine yote yaliyokwisha kusemwa hapa, kubwa zaidi ni mwenzetu, ni miongoni mwetu, anaishi nasi hapa Dodoma. Kweli sio kweli? Sasa nani huwa anaacha wa nyumbani alafu anakwenda ugenini? Kampeni yetu ya safari hii pamoja na mikutano ya hadhara, tunaposhuka chini, kwa sababu majimbo mengi tumepitisha madiwani bila kupingwa na baadhi ya majimbo tumepitisha wabunge moja kwa moja. Kampeni yetu iwe ya rais na iwe ya nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba. Jamani, tumeelewana? Hapa Dodoma tunasema kaya kwa kaya, maana nyumba Kigogo inaitwa kaya. Hiyo ndio msingi wa kampeni yetu, na nimefurahi sana kuwaona wenye viti wa mashina wako huko. Wenye viti wa mashina, safari hii kazi ni ya kwenu, na tutashirikiana wote kuhakikisha kwamba kazi hiyo inafanyika. Mwisho, kama spika, na mawili ya kusema. Katika demokrasia ya kibunge, swala sio ujuzi wa kusema bungeni au ujuzi wa kupanga hoja. Ni muhimu, lakini si muhimu kihivyo. Katika demokrasia ya kibunge, umuhimu ni uwezo wa kuamua mwisho wa siku. Ili tuwe na uwezo wa kuamua, ni muhimu sana wabunge wa Chama cha Mapinduzi wakazidi theluthi mbili ya wabunge wote. Hiyo ni muhimu sana, ili tuweze kuamua jambo lolote linaloletwa bungeni na serikali yetu. Tukumbuke hilo. Kwa hiyo lazima wabunge wetu wa Chama cha Mapinduzi wawe wengi, na wale wengine lazima niwape ripoti. Kazi yao ni kuzira, kazi yao ni kununa, kazi yao ni kutoka nje bungeni. Sidhani kama wananchi wa Tanzania mnachagua watu kwenda bungeni au kwenda kutoka bungeni. Badala ya kuwa mali yenu nyinyi wananchi, wanakuwa mali wa hivyo vyama. Tuliangalie sana hilo, ni muhimu sana. Lakini la pili na la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ndio muandaaji wa bunge la 12. Nikwambie mapema kwamba maandalizi yetu ya bunge la 12 ambalo litakuwa la kisasa zaidi kuliko hata la 11, kwa hivi sasa yako zaidi ya 80%. Kwa hiyo shughuli hiyo inaendelea vizuri. Tuchague vizuri wa Tanzania, tuchague vizuri. CCM oye! Magufuli safi! Na tutapita mkoa mzima. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ndo kiongozi wa wabunge wote wa mkoa wa Dodoma hawa. Tutapanga ratiba zetu vizuri, tutapita kila mahali kwa pamoja, tutafanya kampeni ya nguvu ambayo haijapata kutokea. Asanteni sana.